Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Hoja Mezani. Tuweke hapa mjadala kubwa ni kuzungumzia namna ya kudhibiti sumu, lakini tutagusia pia kile ambacho kilijiri mapema mwezi huu tarehe 2 Disemba. Tutazungumza pia kuhusiana na namna ya kudhibiti matukio ya sumu. Na kama nilivyokujuza mapema mwezi huu tarehe 2 ya Disemba kulikuwa na taarifa ya jeshi la polisi mkoani Geita likisema kuwa watoto wawili wamefariki dunia na watatu wamelazwa baada ya kunyweshwa sumu, kitendo kinachodaiwa kufanywa na mama yao mkazi wa kijiji cha Mbagaru kilichopo kule wilaya ya Chato. Na polisi walieleza kuwa baada ya mama huyo kuonyeshwa sumu watoto wake watano, na yeye mwenyewe pia alikunywa sumu hiyo kwa nia ya kujiua. Na watoto hawa wawili walielezwa kuwa wamefariki dunia, watatu wakiwa wamesalimika pamoja na mama yao mzazi wakiwa wapo wanaendelea na matibabu. Lakini tujikumbushe kwanza kile ambacho jeshi la polisi lilieleza.
Tumia kwamba alichukua hiyo dawa akawa ananywesha watoto kama dawa, kama dawa tu, dawa ya homa, akachukua kijiko akawa ananywesha watoto wale. Hatujajua sasa chanzo cha yeye kuchukua uamuzi huo ni nini, lakini kwa taarifa za majirani anasema juzi alikuwa analalamika kwamba ana mzigo wa watoto, lakini kwa sababu amepona, tunamwambia yapone ili atueleze zaidi chanzo cha kuchukua uamuzi huu ni nini.
Na kumekuwa pia na mwendelezo wa taarifa hizo ambazo tulikuwa tunakujuza kupitia taarifa zetu za habari mbalimbali, maendeleo yao na kile ambacho pia kilielezwa baada ya kupatiwa matibabu. Lakini hapa tunaweka mjadala pia kuangazia matukio mbalimbali ya sumu, na tutakuwa na mratibu wa Kituo cha Taifa cha Kudhibiti Matukio ya Sumu, Yohana Goshashy kuweza kulizungumzia hili. Kwanza karibu sana Yohana.
Asante.
Naam, pamoja naye tunaye hapa mtaalamu wa saikolojia Dr. Saldin Kimangale, karibu sana.
Asante sana.
Naam, tunaye pia wakili Emmanuel Okashu ambaye tutaungana naye akiwa Arusha. Habari za asubuhi Emmanuel, na karibu sana katika mjadala.
Salama sana, nashukuru sana.
Naam, karibu sana. Na pamoja naye pia tunaye mtangazaji na mshereheshaji wa muda mrefu Taji Liundi ambaye tuko naye pia tunaungana naye pia akiwa kule Arusha. Habari za asubuhi Taji, na karibu sana katika mjadala.
Asante sana na tumaini asubuhi njema, mnanisikia vizuri?
Naam, tunakupata vizuri kabisa. Tuanze hapa studio na mratibu wa Kituo cha Taifa cha Kudhibiti Matukio ya Sumu. Kwa kifupi tueleze kuhusiana na taasisi hii.
Asante sana. Kituo cha Kudhibiti Matukio ya Sumu kiko katika mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ambapo Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali inafanya kazi chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kituo kipo nchini kwa ajili ya kupunguza mzigo wa wale wanaougua kutokana na matukio ya sumu na vile vile wale ambao hufariki dunia kwa matukio ya sumu. Kwa hiyo tunatoa taarifa mbalimbali kwa wananchi, hasa namna ya kuchukua hatua za awali za huduma ya kwanza kwa wale ambao wamekumbana na matukio ya sumu, lakini vile vile tunatoa ushauri huo au tunatoa taarifa za matukio ya sumu kwa madaktari au matabibu wale wanaokumbana na matukio ya sumu kule hospitalini, hasa zaidi namna ya kujua aina gani ya sampuli wachukue, uchunguzi wa namna gani waweze kufanya kubaini sumu, vile vile namna au tabia mbalimbali za sumu, maana sumu ziko nyingi. Kwa hiyo si rahisi daktari akiwa anatibu aweze kuzikumbuka zote. Kwa hiyo sisi kama kituo tunazo kanzidata ambazo hizi kwa kadiri ya jina ambalo la sumu tunalokuwa tumelipokea, inakuwa ni rahisi kufanya rejea na kumpatia daktari na hivi kupata maarifa yanayoweza kusaidia kuokoa maisha ya mgonjwa.
Naam. Ni kwa vipi mnashiriki kuisaidia jamii?
Tunashiriki katika kuisaidia jamii pia kwa kuwaeleza namna ambavyo matukio ya sumu yanatokea. Hivi tunawapa mbinu za kujikinga au kuyazuia matukio hayo yasiweze kujitokezea, au yanapojitokezea basi ni hatua zipi za wao kuchukua. Kwa hiyo ni upande wa kuwapa elimu wananchi, ambayo elimu hii inaongeza maarifa na ufahamu wao, na pale ambapo wanapokumbana na matokeo yao basi wanakuwa na uwezo wa kukabiliana nayo.
Asante sana kwa ufafanuzi. Tuje kwako Dr. Kimangale, mtaalamu wa saikolojia. Tumesikia pia kuhusiana na namna kituo hichi kinachofanya kazi ya kudhibiti sumu, lakini tukio hasa hili ambalo liliripotiwa na jeshi la polisi ambalo lilizua pia mjadala mkubwa. Masuala ama kesi kama hizi, nini chanzo cha hali kama hii kujitokeza?
Ya kwanza nashukuru. Kwa kweli hakuna chanzo kimoja ambacho kinaweza kumpelekea mtu kufanya matukio ya namna hii. Kunaweza kuwa na sababu nyingi sana, lakini sababu hizi tunaziweka katika makundi mawili. Kuna vile ambavyo tunasema kuna vihatarishi kwa maana risk factors, lakini pia kuna ishara ya kitu kama hicho kwamba kinaweza kikatokea. Na yote haya kwa upendo wetu sisi ambao tunashughulika na magonjwa na afya ya akili, huwa tunazingatia zaidi kwamba yapo kwenye eneo hilo, kwamba kuna uwezekano wa watu ambao, kwa sababu tafiti ndio zinaonyesha hivyo kwamba mpaka mtu anafikia mahali kuamua kusitisha uhai wake, maana yake ni kwamba kuna changamoto ambayo anaipitia. Inawezekana ikawa ni changamoto ya kiuchumi, inawezekana ikawa ni changamoto ya kiafya, inawezekana ikawa ni changamoto ya hali ngumu ya maisha, vyote itakavyokuwa. Lakini ukiziangalia hizi changamoto zote zina kitu kimoja tu, kwamba zenyewe zimekuwa ni kichocheo. Kwa hiyo nyuma mtu anaweza akawa na hali fulani akaweza kuivumilia kwa wakati fulani, lakini pakapatikana kichocheo, ndio unaweza kufika mahali mtu anaweza kuamua kusitisha uhai wake. Ukirejea hili tukio, mama ameishi na watoto wake kwa muda gani? Mtoto mkubwa kabisa alikuwa na miaka 12. Kwa nini ameweza kuishi naye kwa muda wote wa miaka 12? Kwa nini asingefanya tukio hilo miaka mitatu minne nyuma? Kwa nini asingesubiri afanye mwakani au mwaka ujao? Ina maana wakati huu mpaka tukio linatokea kuna kichocheo kilichotokea, na hiki kichocheo sio kitu pekee ambacho unakitizama. Hii tunasema ilikuwa ni yani kwa wakati ule ndio yani imekwenda kuswitch lile tatizo lake. Kwa hiyo tangia hapo kuna ishara za wazi kwamba alikuwa na tatizo, lakini hiki kilicho yani baada ya kukabiliana na hali ngumu ya maisha kwa maelezo yake, ndo akaamua kufanya vile kwamba siwezi kuacha watoto wangu wakateseka wakati mwenyewe nimeshateseka muda mrefu. Akafikia uamuzi wa namna hiyo. Kwa hiyo watu naamini kwamba nyuma yake huwa kunakuwa na tatizo, na haya yanayotokea, whether itakuwa ni hali ngumu ya maisha au itakuwa masuala ya mahusiano, yanaweza kumpelekea mtu akafikia hali hiyo.
Asante sana kwa ufafanuzi Dr. Kimangale. Na kabla ya kuendelea na mjadala huu, nilikujuza kuwa kumekuwa na mfululizo wa taarifa kuhusiana na tukio hili na hali ya afya ya watoto wale watatu ikiwa inaelezwa ilikuwa inaendelea vizuri pamoja na mama yao ambayo ilikuwa inazidi kuimarika baada ya kupatiwa matibabu kwa siku 4 katika kituo cha afya cha Bwanga kilichopo kule wilaya ya Chato mkoani Geita. Na mama yao ambaye pia alikunywa sumu hiyo baada ya kuwanywesha watoto wake alipata kuzungumza na alifanya pia tukio hilo Disemba mosi akitumia sumu ya kuulia wadudu wa nyanya ambao watoto wake pia wawili kati ya watano walifariki, kama ambavyo pia mwenzetu Esther Sumira alitujuza katika taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa maelezo mganga mfawidhi kituo cha afya Bwanga, amesema hali zao zinazidi kuimarika siku hadi siku tofauti na walivyopokelewa siku ya kwanza.
Kwa walipofika hapa tuliwapatia huduma ya kwanza pamoja na matibabu mengine ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa, na hali zao zimeendelea kuwa bora kadiri siku zinavyozidi kwenda, na mpaka sasa kama tunavyoona wako vizuri na wanaendelea vizuri na afya zao.
Akisimulia chanzo cha kuwaonyesha sumu watoto hao pamoja na yeye, Veronica Gabriel amesema ni ugumu wa maisha ambao pia umechangiwa na ndugu zake kumtenga kwa muda mrefu.
Nalala njaa, njaa. Kwa kweli niliona mazingira yamenichosha, nikasema heri nife nipumzike.
Ama kweli majuto ni mjukuu.
Najua hivi nimeshafanya kosa, hata mimi hilo kosa najua, lakini nachoomba hivi, hata kama wakinipeleka tu kwa kweli, naomba tu wasinitese.
Cha kustajabisha, mama huyu ambaye kwa sasa anadai kuwa na ujauzito wa miezi 3 hawafahamu baba wa watoto wake hao watano.
na hata aliyempatia ujauzito.
Yaani kwa kweli siwezi nikasema uongo, baba na watoto yani kwa hata siwatambui hata. Walikuwa wananiambia tu mimba wananiacha. Hata kama ukisema kwamba ukibali mwanaume akusaidie matumizi, unalala hata siku moja unajikuta una mimba.
Kamati ya ulinzi na usalama mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Geita imefika kituo cha Bwanga kuwajulia hali manusura hao.
Watoto hawa wanahitaji kuendelea kutunzwa, wanahitaji kuendelea kusoma. Tunaona umri wao mdogo, wengine ni wa hata shule hawawezi kuenda, wengine wanatakiwa waanze umri wa kwenda shule. Kwa hiyo lazima kama serikali tushirikiane na wadau kuona namna watoto hao wanapata haki yao ya kuishi na haki zao zingine kama walivyo watoto.
Kwa sasa hivi yuko chini ya uangalizi wa polisi, lakini atatulia vizuri, atatueleza mtoto wa kwanza alipata na nani, wa pili alipata na nani, ili sisi hawa watu tuwatafute, kwa sababu hawa ni ndio kwa njia moja au nyingine ndio wamesababisha haya yatokee.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Naam, ni Esther Sumira kutoka kule Geita. Na hapo mwanzo nimekutambulisha watu mbalimbali ambao utakuwa nao katika mjadala huu. Mmoja kati ya hao akiwa ni Taji George Liundi, ni mtangazaji na mshereheshaji pia wa muda mrefu. Yuko Arusha kwa sasa. Taji, karibu sana na tueleze ni kwa vipi tukio hili linaakisi maisha yako.
Hili tukio kweli niliona mitandaoni kupitia kwenye mitandao yenu na likanikumbusha hali iliyonitokea mimi mwenyewe wakati bado niko mtoto, ambapo kwa bahati mbaya ilitokea mama yetu alitunywisha sumu watoto wanne. Mimi, wadogo zangu wawili wa kike na mtoto mdogo kabisa wa kiume. Na yeye pia akajaribu kujiua, lakini katika sakata lile mimi na yeye tulisurvive, yani tulibaki hai. Kwa hiyo nikalisoma, nikaangalia, nasubiri taarifa zaidi na nashukuru mmeendelea kulifuatilia. Bahati mbaya wale watoto watatu wamefariki, Mungu kawajali hao wengine wawe na afya njema, naye mama vile vile amesurvive. Kwa hiyo imeniletea kumbukumbu ya kilichonitokea mimi, nikajiuliza nini kimemsibu huyu mama.
Taji, umekuwa na mafanikio makubwa kwenye kazi ambazo umekuwa ukizifanya na bila shaka ndoto ulizokuwa nazo pengine kwa sehemu zimeweza kufanikiwa, lakini katika masuala ya kisaikolojia, katika masuala ya kijamii, katika kukua kwako, tukio hili ambalo lilitokea miaka hiyo ya 70 ilikuathiri vipi katika ukuaji wako?
Huwa nasema kwamba tukio lenyewe liliniacha nikiwa sina kumbukumbu, yaani athari kubwa ilikuwa kufutika kwa kumbukumbu. Yaani kwa muda mrefu sana baada ya kuzinduka na kuchukua vizuri na kurejeshwa vizuri, nikawa natembea, naanza kucheza na watoto wenzangu, mimi sikuwa na kumbukumbu tena ya lile tukio wala wadogo zangu. Alafu tukasafiri tukaenda nje, ambapo ndio nikazidi kujifunza kuwa na katika dunia tofauti na ile ambayo nilikuwa nayo nikiwa Kiko Juu Dar es Salaam miaka ile ya mwisho wa 70. Ni baadaye sana kati ya miaka ya 80 ndio kapata bahati ya kuona lile kaburi kwa bahati mbaya, ndio kitu kikashtuka na nikakimbia kwa mama kumuuliza, mama, hivi fulani na fulani na fulani kweli nakumbuka kwa zangu nini kilitokea? Ndio nikakaa na mama siku hiyo, ndio akanihadithia kwa majonzi makubwa na kwa kulia, na tukasameheana siku hiyo. Kwa hiyo kiukweli ile kumbukumbu kupotea ilinisaidia kuto kuathirika, kwa sababu sikuwa na kumbukumbu yoyote. Na naona katika maisha yangu yaona kwamba na athari ya kwamba labda nashindwa kushirikiana na watu au ni mpweke, bali na kwamba naweza nikasema nimekuwa na hamu sana ya kuwa na watoto wangu mimi mwenyewe na kuwalea vizuri na nawapenda watoto wangu. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kuwakosa wadogo zangu nimehamisha kwa watoto wangu.
Asante sana Taji, kwa utayari wako pia wa kutushirikisha kuhusiana na historia yako. Tupe kwa ufupi simulizi ya kile ambacho pia ulihadisiwa na kile ambacho kilitokea.
Hadithi yangu mimi na hii hazina tofauti kubwa sana, na kiini cha tatizo letu sisi kifamilia ilikuwa ni baba na mama kufarakana kwa muda mrefu na kuto kupata mwafaka. Ikafika hatua mahusiano yao yalikuwa yana mambo ambayo sio mema mazuri, na hata unyanyasaji ndani yake. Mama akaona ngoja niondoke duniani na nichukue na watoto wangu, kwa sababu kama nitaachana na huyu bwana mimi nitaishi vipi? Na yeye kila kitu. Kwa hiyo ndo akafanya lile jaribio. Kwa jinsi ambavyo mnaripoti, nasikia huyu mama ana watoto, alikuwa na watoto, ana mzigo wa watoto, akawa anashindwa kumudu. Basi hii kitaalamu kisheria inaitwa infanticide, pale ambapo mzazi anaua watoto wake. Kwa upande wa mama yangu mimi, ili katika utetezi na kutetewa kisheria akaonekana alipata kichaa, mbali na kwamba alihukumiwa kifo. Mwalimu Nyerere hayati akacommute, tunasema akasamehe kama ilivyo kwa siku huru. Basi mama akapata nafasi ya kuendelea kupata matibabu Muhimbili pale kwa muda mrefu, baadaye kuhamishwa kwa ndugu, na baadaye kuja kureconnect na mimi ambaye nilirudi nje nikaamua kuishi naye. Kwa hiyo labda na mimi nikawa sehemu ya faraja yake na matibabu yake kwa miaka mingi ambapo nimemzika mama ameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo naweza nikaielezea hadithi yangu hivyo kwa vipengele hivi kwamba limepita, halinisumbui, lakini na kwa hadithi yangu mimi na matukio kama haya ya nadra sana. Huyo mwanasaikolojia ingekuwa vizuri mumrejee, atoe ushauri wa nini kifanyike pale ambapo wazazi wawili wenye majukumu mazito ya watoto wanafarakana, watafute ushauri wa namna gani waweze, hata kama watatengana, lakini basi wasimwache mmoja anatetereka au ananyanyasika.
Asante sana Taji. Bado tuko nawe na kama ambavyo tumekujuza, tumeweka mjadala hapa kuzungumzia katika maeneo mbalimbali. Taji akitushirikisha pia stori yake ama kile ambacho alipitia, lakini tunaye hapa mtaalamu wa saikolojia kama ambavyo pia Taji ametujuza, basi atapata nafasi ya kufanya hivyo. Lakini tunaye pia wakili na hapa tunaye pia mdhibiti kutoka kituo cha kudhibiti cha taifa cha kudhibiti matukio ya sumu. Tuje kwako, matukio kama haya yakitokea, nafasi yenu katika usaidizi ama katika pengine kusaidia kuleta ahueni kwa vyovyote inaonekana vipi?
Kama alivyosema Taji ni kwamba masuala haya, kwanza kitu kikubwa kinachotakiwa cha kwanza ni kuokoa uhai. Kwa hiyo ni kushirikiana na wale wanaompa tiba, na hapa ni hospitali, kuwapa ushauri wa kuokoa maisha yake. Na kama unavyoona kilichofanyika kwa huyu mama ni ile inaitwa supportive care. Amepewa tiba ambayo imemwezesha yeye na wale watoto waliokuwa wamenyeshwa sumu wameweza kupona. Lakini kitu cha pili kinachofuatia baada ya hapo, huyu anahitaji ushauri, unaitwa ushauri nasihi, apewe counseling, kwa sababu hata hapo alipo sasa hivi bado sasa hawezi kuwa amepona moja kwa moja. Anahitaji kukutana na washauri na wampe kitu kinaitwa continuous, yani ushauri endelevu wa kwake yeye, wa kuweza kwanza kumuona kwamba, maana sasa kuna ile mwanzo alikuwa anaona ugumu wa matatizo au maisha aliyokuwa anakabiliana nao, lakini sasa kuna la pili ambalo limezaliwa baada ya yeye kuwa amefanya kile kitendo, anajisikia kwamba amekuwa sehemu ya kupotea maisha ya watoto wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hicho pia kinahitaji sasa pia apewe tiba, na hiyo tiba sasa ni tiba ya ushauri na si. Kwa hiyo apate washauri ambao washauri hao watasaidia yeye sasa tena kupona katika tatizo hilo. Lakini pia kuna mwito sasa kwa jamii yenyewe Ikiendelea kumchukulia kwamba ni mkosaji, maana yake watakuwa wanaendeleza kumwadhibu mara ya pili zaidi. Nafikiri siwezi kueleza zaidi ya hapa. Bahati nzuri tunaye psychologist hapa. Kwa upande huo yeye ni mtaalamu zaidi, anaweza kuelewa kwamba ni kwa namna ipi ambavyo sasa jamii nayo ina wajibu kwa huyu mama. Yeah.
Kabla tujaangalia namna gani ambavyo jamii inafanya kuzuia, lakini pia tukio likishatokea nini kinapaswa kufanyika kitaalam, tuzungumze kwanza na wakili tuweze kuangalia kwa mtazamo wa kisheria, sheria inatafsiri vipi jambo hili. Emmanuel Okashu, utakapokuwa tayari basi tutazungumza na wewe. Naona bado hajawa tayari, lakini tutazungumza naye hapo kuweza kujua kwenye sheria inakuwaje. Lakini pengine tusikie kwanza kutoka kwako Saldin. Kwanza umetueleza miongoni mwa vitu vinavyoweza kusababisha tukio kama hili likatokea. Tukio limetokea, baada ya hapo nini kinafanyika kisaikolojia?
Okay, kwanza nimpe pole nani Bwana Taju. Yeye amepita wakati mgumu ambao kwa sasa hivi akiangalia pengine inaweza kumkumbusha kama hivyo ambavyo yeye ameeleza. Na pia akasema haijaniathiri. Kwa sisi huwa tunachukulia kwamba tukio kubwa kama hilo kwa namna moja au nyingine linaweza kuwa linamwathiri, lakini sasa linamwathiri katika subconscious mind. Yaani wakati mwingine unaweza kureact kwenye vitu kumbe ni kwa sababu ya kile ambacho umekipitia. Pengine yeye pia alipata nafasi ya kupata matibabu na vitu vya namna hiyo, ndio maana akawa ameweza huyo. Lakini pia kuna kipindi akasema nikapoteza kumbukumbu. Yaani unajua kuna kule kusahau vitu kwamba nimesahau, lakini kuna kule kufutika kwa kumbukumbu ya namna fulani. Umeona? Ambao kisaikolojia tunaita ni dissociation, kwamba mtu anaweza akadissociate kutokana na yeye mwenyewe au akadissociate kutokana na mazingira yake. Kwa hiyo ikawa kabisa eneo fulani la kumbukumbu likawa halipo mpaka atakapokuja kuoneshwa vipati vidogo vidogo ndio vinaweza kutrigger ile kumbukumbu ya awali ambayo aliyokuwa nayo. Na kwa sababu ni trauma, kwa maana ni kiwewe kimetokea, kuna uwezekano wa kupata shida katika hiyo kumbukumbu. Kwa mpaka baadaye ndio inaweza kuja kutesa. Nini sisi ambacho tunafanya pamoja na matibabu ambayo yanatakiwa yachukuliwe baadaye, lakini kufanya utambuzi kwa maana ile assessment, kujua kwamba huyu mtu ana tatizo gani. Sizungumzii kesi ya huyu mama peke yake, lakini kwa ujumla kwamba mpaka mtu amefikia hatua hiyo lazima kwa ufanye kwanza assessment, kwa maana uangalie ni historia nzima ya huyu mtu katika maisha yake tangu kabla hajazaliwa mpaka hapo alipofikia kwa wakati huo. Kwa maana kuna ile ambayo tunasema ni prenatal development yake. Mama yake alipokuwa mjamzito, je, alikuwa anatumia madawa? Je, alikuwa anatumia pombe? Au aliingia kwenye mazingira fulani hatarishi ambayo anaweza kumweka katika mazingira hayo ambayo tunasema yamempredispose, yamemweka katika hatarishi ya kuendelea na kupata hali ya namna hiyo. Lakini wakati wa kuzaliwa kwake, wakati wa makuzi yake, alipitiaje nani katika utoto wake mpaka hapo alipofikia kiasi cha kuchukua hatua. Sasa baada ya hapo ni kutambua nini kinachomkabili, kwa sababu si tu ushauri nasihi, lakini pia kujua huyu mtu amepata depression au ana personality disorder au ana borderline, nani, ana bipolar au ni schizophrenia, ambao ukiangalia magonjwa yote haya yana namna yake ya kuyatibu. Mengine yanahitaji dawa, mengine yanahitaji psychotherapy, mengine yanahitaji dawa na psychotherapy, mengine yanahitaji tiba kwa njia ya vitendo, mengine yanahitaji tiba kwa njia ya mazoezi. Kwa hiyo utakuta ni mpaka ujue kwamba huyu mtu hasa amekabiliwa na tatizo. Lakini ukiangalia kwa huyu mama na mfano wake ni kwamba hawa wote watakuwa pamoja na mambo mengine, lakini kuna sehemu kubwa sana ya trauma, kwa maana ile ukiwewe ambao utakuwa unaendelea kumwandama siku hadi siku, ikiwepo kujifeel guilty kwamba mimi ni mwenye hatia, kwa nini nimefanya hivyo. Kwa hiyo haya anataka pale hospitali afanyiwe assessment ili aweze kuingizwa kwenye matibabu, kwa sababu matibabu ya afya ya akili pamoja na mambo mengine huwa yako very systematic, yapo kwenye ni procedure yani katika kuyafanya kwake.
Saldin, nakushukuru sana na tutarejea kwenu tena, turejee kwa Taji na mjadala huu tumeweka hapa, lakini pia tukiwa na miongoni mwa watu ambao waliwahi kupitia kisa kama hiki. Lengo kubwa ni kuweza kujifunza, lakini pia kuponya jamii na kuzuia pia mambo kama haya kwa sababu ya athari zake. Taji, ulikuwa unazungumza hapo ukasema kwamba faraja ama umeamua kuwajali watoto wako kama kitu cha kulipa baada ya kuwakosa wadogo zako, maanake ule upendo zaidi kwa watoto wako. Hebu tufafanulie hili unalifanya vipi?
Nimejikuta na msukumo wa kuwa na watoto wangu mimi mwenyewe. Yaani naona nimekuwa bila kuwa na dada au kaka mkubwa au mdogo. Kwa hiyo haraka sana mimi nikataka kuona zao langu au kizazi changu, na sana watoto, na hasa watoto wa kiume, kwa sababu wangu wa kiume labda leo angekuwa hata na miaka 40 hivi. Sasa mapenzi yangu kwa huyu mtoto wa kiume nayaona kabisa, sio tu ya upendeleo, lakini ni ya ota, namfikiria, namwaza, na kuwa na hofu kwamba kitu kitamtokea, yani naogopa kupoteza. Kwa hiyo kweli kama sheria na mtaalamu wa saikolojia na kitu hicho amekiita subconscious, yani ndani ya nafsi na fikra zangu kuna kitu kimebaki cha hofu ya kupoteza tena, na hivyo ndivyo ambavyo naweza nikaelezea. Of course na wale mabinti pia nawapenda sana, tumekuwa kama marafiki, imenifanya niwe baba bora, labda sio mwanaume bora, lakini imenifanya niwe baba.
Imekufanya uwe baba bora Taji. Na kwa upande wako wewe baba unamwelezea vipi? Pengine ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia sakata hili ambalo lilitokea? Kwa upande wa baba wewe umebaki na nini ama ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake?
Naomba nichangie vitu viwili.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kwamba naamini bado tupo katika ile wiki ya hamasa dhidi ya ukatili wa kijinsia. Hii bahati mbaya hii imetokea katika kipindi hiki, lakini jukumu kubwa la kutunza familia, la kuimarisha mahusiano katika nyumba, kweli lipo ndani ya uwezo wa mwanaume.
Ndio.
Mwanaume lazima tujitathmini kwamba hata maendeleo ya nchi yetu yanatokana na tabia zetu na jinsi ambavyo tunashirikiana na wanawake, wake zetu na partners wetu. Mimi nadhani mwanasaikolojia hapo ataweza kufafanua neno ambalo nataka niliseme sasa hivi. Wanaume wa Kitanzania ni narcissist sana, hilo neno atalielewa kwa sababu ametaja aina za uchaa au mental schizophrenia na kadhalika ambazo amezitaja. Hiyo ni mada nyeti sana ya kujadili kwa sababu ndio inafanya jamii yetu na nchi yetu iwe na mustakabali bora kabisa wa maendeleo ya kijamii, ustawi wa jamii. Sasa hiyo ndio pointi yangu, namrejeshea tena mtaalamu hapo aelezee hizo mental problem ambazo zinajitokeza na au kutokuwa na malezi bora. Mimi naona jamii yetu sisi haina nucleus. Siku hizi ni vigumu sana kumkuta baba, mama, watoto, alafu kama ilivyokuwa miaka ya 70. Sasa hivi utakuta mama anazaa mwenyewe, baba amekimbia. Naomba niishie hapo, nadhani nimeeleweka vizuri.
Ni kweli kabisa Taji, asante sana, tumekuelewa na tumekupata vizuri kabisa. Na sasa
Sikie ufafanuzi huo kutoka kwa mtaalamu.
tusikie ufafanuzi huo. Taji amekazia pale ulipokuwa umeeleza kuhusiana na hizi aina ama vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea kwenye akili ya mtu vikamfanya akafanya mambo kama haya. Hebu tufafanulie hapo zaidi.
Ya, kwanza nashukuru kwa maelezo aliyoyatoa na ametaja kitu kimoja katika yale ambayo nimeyataja na akasema pengine jamii ya Watanzania wengi wanaweza wakawa wanasafa tatizo hili. Kwa kweli nikiri kwamba hili tatizo ni kubwa sana, lakini hatujaweza kuliscale kujua kwamba lina ukubwa kiwango gani na kwa kiwango gani watu wameathirika. Na nasema hivyo labda nizue kwenye aspect moja tu ya kitu alichokitaja. Ametaja neno narcissistic.
Ambao ni one of the personality disorder. Nilitaja mwanzoni kwamba mtu anaweza akawa na personality disorder. Personality disorder ni ugonjwa miongoni mwa magonjwa ya akili ambayo yani risk factor yake ni wakati wa utoto. Yani kwamba mtoto anaweza akawa amezaliwa lakini malezi yake yakawa hayaeleweki. Pengine amepitia utesi, unyanyasaji, ukatili, hana wazazi, ametengwa, ananyanyapaliwa na vitu mfano wa hivi. Kwa hiyo wakati wa ukuaji wake unaweza kumuona namna ambavyo anawasilisha hisia zake, namna ambavyo anavyo express ile emotion zake, utakuta ni kitu ambacho hakieleweki. Umeona, mtu anaweza kuwa na hasira zilizovuka kiasi kwa kitu kidogo sana. Ina maana hicho kitu hakupata nafasi ya kulelewa katika kujifunza hilo. Yaani kwa mfano mtoto anapolia akachukuliwa akabembelezwa, kuna kiwango fulani ambacho yeye anajifunza kwamba kumbe nikilia kuna hiki. Ile kulia ni kuexpress na ni emotions zake. Sasa ikawa mtu anapigwa, ananyanyaswa, anafanya hivi, inakuwa akili yake haiwezi kuregister nini natakiwa nifanye. Kwa hiyo katika makuzi yake utakuta kuna tabia ambazo zinaibuka ambapo zinaweza kumweka katika riski ya kudevelop kitu ambacho tunakiita ni conduct disorder au utukutu au tabia mbaya. Utakuta watoto wanakuwa yani haeleweki. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna watoto wanaitwa panyarodi. Kule Tanga wanaitwa watoto wa ibilisi. Yani si kwamba wale wamezuka tu. Kila mtoto katika wale ukirejea kwenye historia yake utakuta kuna jambo limepita katika maisha yake. Lakini wakati wanaendelea kukua panaweza kuzuka kitu kinaitwa opposition defiant disorders. Yani kwamba huyu mtoto yeye anakwenda kinyume na taratibu ambazo jamii zimekubaliana. Kwa akawa maanake kwa wale watoto kwa mfano wanafanya vurugu mchana kweupe barabarani, anaweza kaja akakuchoma kisu, anaweza akakuchoma nani dispisi, yani matukio kama hayo wanayafanya. Hii opposition defiant maana ni kwamba wanakwenda kinyume kabisa na makubaliano na jamii, si kwa sababu wanataka kufanya vile, lakini ule msukumo wa ndani ni mkubwa sana kiasi inamwexpose kwenye hali hiyo. Sasa anapovuka miaka 18 ndio pale tunaweza kufanya diagnosis ya his personality disorders kubwa ambazo huwa tunazizungumza sana. Moja ni antisocial personality disorder ambazo kimtaani ukisema antisocial mtu anaweza bwana yuko na antisocial, kwa mtu anajitenga na watu wengine, lakini no, antisocial personality disorder maana yake ni kwamba mtu anashindwa kuamiliana na watu wengine kwa mujibu wa taratibu zilizopo katika jamii, kwa mujibu wa tamaduni za kijamii ambazo zilizopo. Yaani kwamba kwa mfano ukiwa na mtu ambaye ni antisocial kwenye jumuiya kama hii, unaweza kufanya naye kazi, lakini mara kaiba iPod nani iPad, mara sijui kaingia huko akachomoa maiki, mara sijui kaingia huko akachukua taa, au anaweza kawa anatukana.
Na ile mtu anaenda msalani baada ya kujisaidia anaandika pale, hiyo ni nini?
Yeah, all of this zinaingia kwenye hilo kundi la personality disorders. Na magonjwa mengine of course kwa nani kwa watoto yapo hawa ya kuwasha moto, ya kupiga, ya kufanya hivi. Lakini hili ni moja. Lakini kuna ingine ambayo tunaita ni borderline personality disorder. Hawa watu wote wako very functional. Yaani wanafanya maisha yao kama kawaida, lakini tu hawakonform na zile taratibu za kijamii ambazo zimewekwa. Kundi jingine ni kama hilo la watu ambao ni narcissistic. Kwa kweli mtu ambaye anakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ana narcissistic personality disorder, maana yake anapita kwenye wakati mgumu sana na hakuna uwezekano wa maisha yao kusurvive. Yani itafika point lazima watawatiana, kwa sababu kuna kesi kadhaa ambazo zimejitokeza. Kwa mfano nakumbuka kuna kesi ya Kigamboni ya yule dada ambaye aliuawa akatiwa kwenye gunia akaenda akachomwa moto na mpenzi wake. Yani it's a typical narcissistic person. Huyu mtu kwanza atakuaminisha kwamba ninakupenda sana, lakini kushakuwa naye atakuwa anakupa unyanyasaji, mateso na kila aina ya dhiki. Alafu baadaye atakuja kukwambia bwana, naomba msamaha, unajua bwana ilikuwa ni bahati mbaya tu na nini na nini na nini, unarudi nyuma. Alafu baadaye tena anakuja na tukio jingine kubwa. Yani utakuwa unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Kwa hiyo watoto wa kike, wanawake huwa wanaamini kwamba anapendwa kwa sababu kila mara atakwenda anarudi anaomba msamaha, anakwenda anarudi, mpaka inafika mahali madhara yanakuwa ni makubwa sana kiasi kwamba mtu hawezi kurepea tena ile relationship. Na hizi personality disorders ziko takriban 10 kiasi ambacho hatuwezi kuzungumza zote hapa, lakini siwezi kusema wanaume wengi wana hizi personality disorders, lakini bila shaka tuna watu ambao wana matatizo haya na watu wengi ambao wanawakimbia nani wake zao au washirika wao, wanaweza kuwa na changamoto za namna hiyo, lakini hatuwezi kusema anayo, ni mpaka pale ambapo amechukuliwa, amepelekwa kwa mtaalamu wa afya na magonjwa ya akili, amefanyiwa diagnosis, yani assessment, akapatiwa diagnosis hiyo, then tuseme kwamba huyu mtu anaweza kuwa anakabiliana na tatizo namna hiyo. Ama kwa watu wa mfano wa yule wa yule mama, Bwana Taju hapa amesema baadaye walikuja kugundua kwamba Mama alikuwa na nini? Na changamoto ya afya ya akili. Alitumia neno jingine lakini nachukua namna hiyo. Kadhalika na huyu mama naye nilimsikia, nadhani ilikuwa ni kamanda au someone else, akasema kwamba ana changamoto ya afya ya akili, limetamkwa namna hiyo.
Ndio.
Na mimi nilitazama tangu mwanzo, nadhani kuna siku nilikuja kuzungumza hapa kwamba mama ana watoto watano na kila mtoto ana baba yake.
Ana baba.
Kumetokea nini huku nyuma?
Na hao baba zake hawajui hata mmoja.
Ambao whether kama anawajua au hawajui, ina maana kwenye relationship yeye hayuko vizuri, of which ni miongoni mwa dalili za magonjwa ya akili ambayo tunayazungumza. Sisemi kwamba yule mama ana magonjwa ya akili kwa sababu mimi binafsi sijamfanyia assessment, lakini ishara nyingi zinaonyesha kwamba huenda akawa anapitia kwenye changamoto fulani ya afya ya akili ambayo ni tatizo kubwa, bado hatujaweza kulisemea kiasi kinachotosha. Yani hili linatakiwa lifanyike kampeni kama ilivyokuwa HIV na magonjwa makubwa kama hayo.
Bado pana katika hilo kisayansi pia
Asante.
Ndio.
nilijaribu kupitia tafiti ambazo zimefanyika za ni kwa nini mtu anaweza akafikia hatua ya kufanyaje ya kuondoa uhai wake.
Ndio.
Ilionekana pia kuna tatizo la jenetiki, yani vinasaba. Mtafiti mmoja katika chuo kimoja cha Otago, New Zealand, yeye aligundua kwamba 43% ya watu wanaojiua mara nyingine unakuta pia ni matukio ya kurithi.
Ndio.
Umeona, 43%. Lakini 57% hawa inatokana na mazingira, environment. Kwa maana ya kwamba kwa mfano ikitokea kwa mfano ukiangalia huyu mama tumesikia amesema kwamba sumu aliyotumia katika kuwapatia wale watoto ni ya kuulia wadudu waharibifu kwenye nyanya.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kwamba kulikuwa na changamoto za maisha mengine alionayo kama hiyo ugumu wa maisha au kitu gani, lakini anaishi katika mazingira yapi?
Ndio.
Ni kitu gani kilichopo karibu ambacho anaweza kukitumia? Na mara nyingi kwamba ni kwa nini anafikia hatua hiyo, kuna kitu kinaitwa lazima alikuwa amefikia hatua fulani ya kuwa na depression, amefikia hatua ya kuwa na sonona au msononeko, alikuwa katika huzuni.
Ndio.
Sasa akishafikia pale, sasa mazingira ya pale kwake yako ya namna gani? Ndio hivyo, kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na hiyo sumu ya nyanya. Kwa hiyo anaona ni rahisi zaidi kuitumia hiyo kwa ajili ya kuondoa uhai wake. Vivyo hivyo utakuta kwa mfano katika mazingira yetu tunayoishi, mara nyingi pengine tuna dawa za kutumia nyumbani. Na zile dawa pengine hatuzihifadhi kwa umakini kivile. Kwa hiyo hizo hizo pia kama kuna mazingira ya mtu kukutana na changamoto na yeye akaona kwamba kinachotakiwa kufanyika ni kuondoa maisha yake, atatumia kile ambacho kiko katika mazingira yake.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tutaangalia vitu vya aina mbalimbali nyingi na kemikali zingine nyingi ambazo zinakuwa ziko katika nyumbani kwa ajili ya kufanyia usafi, kwa ajili ya kufanya nini, na ikatokea mtu amepata na changamoto pia, basi wengi huwa wanakimbilia katika pale. Lakini pia pana swala la ukomavu. Ukomavu kwa maana ya kwamba ukiangalia tafiti nyingi, nimeangalia tafiti moja South Africa, wao asilimia kubwa ya wale ambao wanachukua hatua ya kujinyonga wana umri kati ya miaka 20 mpaka 29. Umeona, ndio kundi kubwa la watu wanaoathirika na swala la kujiua. Kwa hiyo utakuta pia kwamba kumbe katika hilo kundi la umri huo pengine watu hawajakomaa kivile kuweza kukutana na changamoto za kimaisha na wakaamua kuzimiliki. Inawezekana ni mojawapo, huyu mwenzetu yeye anaweza akatuambia, kwa sababu kwa utafiti inaonyesha wengi ndio wanakuwa wanaathirika. Lakini swala lingine pia ni labda la kiuchumi, socioeconomic factor. Mara nyingi imepelekea pia kama mtu maisha hawezi kuyamudu, basi unakuta anaweza pia akikumbana na changamoto zingine anafikiri kwamba hakuna njia ambayo inaweza kutoka.
Asante sana Yohana kwa ufafanuzi.
Lakini kikubwa ambacho sisi tunasema, ukikumbana au ukiwa na fikra kwamba unadhani unataka kuchukua hatua ya kuchukua kuondoa maisha yako, hasa unavyofikiria kwamba utumie sumu na nini, namba kama za hawa waheshimiwa tukiwa nazo za simu inakuwa ni rahisi, na sisi pia tunakuunganisha na mtu kama huyo.
Nampigia.
Wewe unavyofikiria kwamba shida ulionayo haina uwezo wa kutatuliwa. Kumbe upande wa pili wapo watu ambao wanaweza kuongea na wewe, kutoa fikra zako katika mawazo yale na kupeleka katika fikra ambazo zina.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Tutarejea pia kwake mtaalamu wa saikolojia, lakini kwanza tuangalie kwa upande wa sheria tuweze kupata ufafanuzi kutoka kwa wakili Emmanuel Okashu. Karibu tena. Tuanze na kupata ufafanuzi wa sheria. Sheria inasema nini katika tukio kama hili ama mazingira kama haya ambapo tumeshuhudia kule Geita tukio hili?
Okay. Cha kwanza ni kwamba sheria yetu ya mwenendo, sheria yetu ya kanuni ya adhabu kifungu namba 196 kinasema kwamba mtu yoyote ambaye amesababisha au kumuondoa mwenzake uhai au amefanya mauaji kwa nia ovu, adhabu yake kwa mujibu wa sheria kifungu namba 197 ni adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Lakini endapo ataweza kuleta utetezi kama alikuwa na akili, au alikuwa amepata tatizo la kiakili au kwenye mazingira yote ambayo yanaendana na ufahamu wa kuweza kujua kama ni kosa, atahukumiwa kwa kifungu namba 197 ambapo atafungwa maisha. Sasa wa kanuni ya adhabu natoa mazingira hayo kwa mtu ambaye amefanya jambo kama hilo.
Tafadhali rudia tena hapo ambapo ulipokuwa ukitoa ufafanuzi pale ambapo inaonekana mtu akiwa na tatizo la akili ama akiwa hana.
Kwa mujibu wa sheria yetu, pale ambapo mtu anaonekana utetezi wake katika kusababisha mauaji ilikuwa ni kwamba hana akili au alikuwa akili yake wakati anafanya tukio hilo alikuwa amepata hitilafu au amepata stress, lakini ikathibitika na daktari wakati wa kufanya kosa hilo, sio baada, wakati anafanya kosa hilo, kwa mujibu wa namba 13 ambacho kinasema kuhusu hapo ni ya kiafya, basi huyo atahukumiwa kwa kifungu cha 197 ambacho kinasema kuua pasipo kukusudia. Kwa adhabu yake haitakuwa kunyongwa, adhabu yake itakuwa ni kifungo cha maisha. Nadhani kakaangu Mtaji alikuwa anaongea kuhusu mazingira ya kesi yao, ambapo inaonekana kwamba huyu mhusika alifanya hili kosa alikuwa sio kwamba hana tatizo la akili, ila alikata tamaa ya maisha, ambapo kwa kitaalam tunaita diminishing interest in responsibility, kwamba mtu anafika wakati anakata tamaa, anafika wakati anashindwa kufikiri. Sasa kwenye mazingira kama hayo, ilionekana Tanzania hatujaweza kuweka sheria zetu kwenye mazingira hayo, hivyo ilionekana kwamba aliua kwa kukusudia na wakamfunga sema anyongwe mpaka kufa. Marehemu Jaji Makame sema endapo Tanzania tungekuwa tuna uwezo
Naam, Emmanuel, tunapata
wa kukubaliana na
kuna changamoto kidogo ya kukusikia kwa uhakika zaidi. Tutarejea kwako kuweza kupata ufafanuzi huo kwa umakini zaidi. Lakini tuendelee hapa kwanza wakati hayo yakiwekwa sawa, mambo ya sauti ama teknolojia, na tunaomba radhi pia kwa changamoto hiyo kiasi, inabidi unasikia neno moja moja. Tusikie kutoka kwako. Ulikuwa na neno Dr. Saldin.
Kwanza nashukuru kwa maelezo ambayo ametoa. Kwenye matukio haya yako ya namna mbili au zaidi. Kuna mtu kutaka kusitisha uhai wake mwenyewe ambayo ndio hiyo tunasema ni suicide, na kuna ile ambayo anasitisha uhai wake lakini pamoja na watoto wake ambao tunasema ni filicide. Sawa, alichotamka nani Taju ilikuwa ni infanticide, anamuua mtoto wake mchanga. Kuwaua watoto wengine au watoto kwa ujumla wake ni filicide kwa watu wengine. Na bahati nzuri tunasema kwa upande wetu, lakini naiona changamoto kwenye kada nyinginezo. Yaani nikiangalia kwa mfano kwa wanasheria, umeona, ukiangalia kwa jeshi la polisi, alafu ukija kuangalia kwenye masuala ya afya, hatuungani katika kulitafsiri jambo na kulifahamu vizuri. Sheria wanasema ni sheria ni msumeno. Anasema kama ikionekana kwamba alifanya tukio wakati akiwa Hana akili, definition ya hana akili, wao wana taarifa kuhusiana na hilo neno. Kwa hiyo kwa upande wa jeshi la polisi amefanya kosa, hili ni kosa la jinai, litachukuliwa, litapelekwa polisi, polisi mahakamani na vitu vya namna hiyo. Kwa upande wa sheria vitaletwa vifungu kwa ajili ya kufanya hivyo. Sisi katika management ya tatizo kama hili kuna kitu ambacho ni holistic approach. Yani tuliangalie jambo lote kwa ujumla wake, tusiweke pande vipande, kwa sababu mwanadamu sio kitu kimoja, yani ni kitu ambacho anazungukwa na vitu vingine vyote katika kule kufanya tukio.
Vitu vingi.
Lakini jambo jingine ni kwamba bahati nzuri watu wote ambao wanafanya matukio haya wote, almost wote, huwa kuna kuwepo na ishara.
Sasa kabla ya kuendelea zaidi, tujaribu tena kuungana naye wakili Emmanuel Okashu. Tutarejea pia kuendelea na hilo. Emmanuel, kama unanipata sasa, karibu uendelee pale ambapo ulikuwa unatupa ufafanuzi wa kisheria. Emmanuel, unanipata hapo ulipo? Naona bado tuna changamoto ya kimawasiliano. Karibu Dokta, uendelee.
Ya, nikasema almost watu wote hawa ambao wanapitia hizi changamoto huwa wanatoa ishara. Je, jamii yetu, mamlaka zinazohusika zina uwezo wa kusoma hizi ishara? Yaani mimi kwa mfano nikiwa na mgonjwa mwenye depression, mwenye schizophrenia, ugonjwa wote wa akili ambao anakuja na suicidal ideation. Yaani lile tu wazo kwamba bwana mimi naona kama vile, ukikaa naye ana uwezo wa kukuambia ukweli, kwa sababu unajua mtu anapata changamoto ya akili hana uwezo wa kuongopa. Kila kitakachokuja kwenye akili yake ndicho atachokizungumza. Kwa hiyo atakwambia ya mimi naona kama maisha yangu hayana thamani, bora kufa. Utamuuliza kwa mfano, unataka kujiua kwa namna gani? Unataka kutumia kitu gani? Unataka lini kufanya tukio hilo? Atakwambia. Sasa ukija kwenye jamii yetu, watu wanasikia tu walikuwa wanalalamika, anasema maisha magumu, kila mara analalamika, anaona bana mimi bora kufa. Hivi ni viashirio kwamba huyu mtu kuna tukio anataka kulifanya. Mtu unamuona kwamba all of a sudden, yani ghafla tu analipa madeni yake, ghafla tu anaamua kuanza kuhifadhi vitu ndani, ghafla anaanza kukusanya vitu vyake yani kutoka kwa watu mbalimbali, ghafla anaanza kuwatembelea watu na yani kama vile mtu ambaye anataka kusafiri. Lakini pamoja na yote haya, jamii haishtuki kwamba huyu mtu pengine kuna kitu ambacho kinamkabili. Umeona? Sasa haya yote ni katika ishara au dalili ambazo kama jamii yani inatakiwa ifanyike kampeni kubwa. Niliwahi kumsikia kamanda siku moja anasema wale watu wote ambao wana intention ya kutaka kujinyonga tutatafuta na kuwakamata.
Yeah, wenye dalili hivi wanakuwa na dalili kweli?
Tutawatafuta. Na swali
No, sio rahisi kumjua namna hiyo, kwa sababu unajuaje kwamba huyu mtu anataka nani kujinyonga? Alafu ukimwendea kwa namna hiyo unataka afanye kitu gani? Umeona? Yani kuna, ndio maana sasa kuna holistic approach ya kulikabili jambo hili badala ya kulichukulia kwamba ni jambo la kijinai. Huyu mtu kwa wakati huo ni mgonjwa, anatakiwa achukuliwe kama mgonjwa, atibiwe kama mgonjwa, sio kama mhalifu.
na hawa ambao sasa anawaambia katika jamii, unakuta kwa wakati fulani kama ulivyotuambia, mtu anasema alisema 1 2 3, nini ambacho wanaweza wakafanya ili kuweza kumsaidia?
Yani wazo, yani maana kuna suicidal ideation.
Ndio, karibu.
Labda kabla hilo hujalijibu dokta, labda atakuja kuunganisha na nalotaka kulisema kwamba si swala la wale wanaweza wakafanya nini, kwa sababu ukisikia katika maelezo ya yule mama kwamba alifikia hatua wale ndugu na jamaa zake wakamtenga.
Katika jamii.
Sasa ukimtenga maana yake ni kwamba umeaccelerate yeye kupata ugumu pale na ugumu anauona sasa umeongezeka zaidi, kwa sababu sasa anaona hawezi kusikilizwa, na akiona hawezi kusikilizwa maana yake anaona ameshaonekana kama hana tena thamani, yani hata jamii inamuignore. Sasa lakini je, jamii yenyewe ina ufahamu kiasi gani cha kujua ni nini cha kufanya? Nafikiri ndio changamoto iliyopo. Daktari alitoka kusema pale kwamba kwa mfano kama sisi hatutibu, muelewe, sisi hatutibu, sisi tuna maelezo tu, tunakupeni taarifa za matukio ya nini, ya sumu. Kwa mfano umepatwa na sumu fulani, kwamba ungeweza kufanya hiki, ungefanya kile, utakuwa salama. Sasa ni nani anayethamini? Ila atasema kama hawanitibu, kwa nini niwapigie simu hawa nianze kupoteza muda wangu badala ya kwenda wapi? Hospitali. Lakini na yule naye aliyoko hospitali kwa mfano wanatibu, Lakini wanatumia ujuzi ule wa kutibu kwa upamoja, kwa sababu kama mtu hawezi kupumua, ana shida ya kupumua, daktari atajitahidi kwamba sasa apumue, lakini hajafikiria kujua kitu gani hasa kabisa ndicho kilichopelekea kupata sumu. Ukipiga kwetu sisi, maanake tutakusaidia ujue na tatizo ni kipi ambacho kinastahiki. Anakuwa anadili na kitu specifically. Lakini wakati huo pia akipiga, sisi tuna uwezo wa kumsikiliza mtu. Tumepata maarifa hayo kama aliyotoka kuyasema huyu kwamba mtu anataka kujua huyu mtu ana tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo tumuunganishe na mtu anayeweza kuponyesha akili yake. Kwa hiyo tunamuunganisha na mtu wa psychology, mtu ambaye anaweza sasa kupata muda wa kuongea naye. Lakini akienda hospitalini kwa mfano, daktari ana wagonjwa wako 20 na wako nje kwenye corridor anasubiri kuingia kwake. Daktari atakachoangalia ni kumsikiliza yule kwa kuweza kuokoa maisha yake. Akishapata haya maelezo atamwandikia tiba, atamwambia nenda. Lakini yule zaidi sana si kupewa dawa labda kwa mfano. Huyu anatakiwa apewe dawa nyingine tofauti ya kusikilizwa, ya kuonyeshwa upendo na nini. Kwa hiyo unakuta hawa wenzetu wa psychology na psychiatrist wale wanahusika. Lakini sasa ni kwa jinsi gani mifumo hii ya huku kwetu inafahamiana hivyo na kukumbuka kwamba sasa tumpeleke mtu katika ngazi hizo zote. Nafikiri bado hapo pana changamoto.
Shukrani sana. Tutarejea kwenu. Dr. amefadhaishwa na hiyo ya kuwakamata watu ambao wana dalili za kujinyonga. Na mimi nimekuwa nikitafakari sana kwamba hilo linawezekana vipi. Turejee kwake Taji. Taji, tunaendelea kukushukuru kwa kuendelea kuwa nasi na tunajifunza mengi kutokana na kisa chako hicho ambacho kinafanana pia na hili ambalo limetokea. Ulitugusia ulivyoishi na mama na vitu kama hivyo. Uliishi naye vipi? Kwa sababu tumeona hapa miongoni mwa vitu ambavyo vimeibuka ni kwamba mtu anafanya jambo hili akiwa katika hali ambayo sio nzuri kiakili. Baada ya kupata matibabu mambo yalikuwaje na alikuwa anaelezea vipi tukio ambalo lilitokea?
Okay. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba kwa jinsi nilivyosikia, nilikuwa napata ugumu wa kusikia, ni kwamba mzazi wangu mimi rehabilitation yake ama mauguzi yake yalifanyika kwenye pale Muhimbili, ward ya psychiatry. Ilikuwa pale pale Muhimbili miaka ile ya nyuma. Baada ya kutoka nje mimi nilimtembelea pale. Alikuwa yuko sehemu nadhifu, viwanja vya wazi, anasimamiwa, anaonekana kweli hayuko katika hali nzuri, lakini taratibu anarejea. Na mimi nilipofika ilimpa nguvu sana. Ili akatoka pale akaenda kwa ndugu ambao walielewa hali alionayo, kwa hiyo wakaendelea kumpa matibabu ya aina, yani uuguzi na usimamizi mzuri sana, na mimi nikaendelea kuwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo mama haraka sana akarejea hali ya kawaida hadi akarejea katika nyumba ambayo tukio limetokea na tukaishi pale vizuri pamoja. Maisha yangu mimi na yeye ilikuwa ni mazuri kabisa, yani kwanza ya upendo mkubwa sana.
Ndio.
Kama vile ana deni kwa shule, kuwa na zangu barua za ajira, alikuwa anajaribu kadri ya uwezo wake kuhakikisha mimi nachukua hatua na ananiona nastawi. Lile swala hatukuzungumza zaidi baada ya siku ile nilipogundua yale makaburi, na mimi sikutaka kurejea kule kwa sababu niliona simanzi lake. Nikajua nikiendelea kuchokonoa itamuuma sana, na nilijitahidi. Unajua, jina langu lipo sana katika vitabu vya sheria, kila mara mtu akigusia akitaja, mimi simwambii, na sikuzungumzia hili swala wakati yeye yuko hai, nilikataa kabisa. Watu walikuwa wanataka kutengeneza filamu na kadhalika, kuandika kitabu. Mimi nikawa nasema jamani, kwa umri wake huyu mama na sasa hivi kapona, hastahili kupata kurejeshewa majonzi haya. Huwezi kujua jamii, watu wanaweza kuibuka huko miaka 10 20 baadaye wakatamka wanavyotaka wenyewe. Mtu tu anaweza akaibuka akasema huyu mama katili sana. Mama ikamrejesha pale pale katika maumivu aliyokuwa nayo tangu zamani. Hivi ndivyo ambavyo naelezea.
Katika mazungumzo yetu haya kuna kitu kimoja sijakisikia, sijui kama kimegusa. Hao watoto walio wahanga hai na ukubwa sana wa mama anaweza asiwepo, sheria inawezekana ikamfunga mama. Sasa watoto wadogo kama hao kabiliana vipi na hali ya mama kutokuwepo? Na ndio maana mimi nasema mama alipokuwa pale Muhimbili, mimi sikuwa nakwenda kituo au sikuwa nakwenda kwenye jela. Kama ushauri mzuri ni kwamba huyu mama kweli afanyiwe usimamizi na uuguzi katika mazingira ambayo hayatawashirikisha watoto. Hilo ningependa kulisisitiza sana, sababu wale watoto ndio mimi. Miaka 20 baadaye, miaka 10 baadaye, tutakuja kuwahoji na kuwauliza, je, lile tukio liliwaathiri vipi?
Ndio.
Ni bora nao waseme kwamba tulisimamiwa vizuri, hatukuathirika sana. Nampenda mama yetu na tunaendelea kumlea mama yetu. Hiyo mama anaweza akarejea na mtoto bali na sheria itakavyochukua mkondo wake.
Naam, Taji, nakushukuru sana, na huko ndio tulikuwa tunaelekea pia kwamba hawa watoto ambao wamebaki nini kinapaswa kufanyika. Taji, wakati kabla tujamaliza kwa upande wako baada ya yote haya umeguswa vipi, moyo wako umeguswa vipi katika kufanya chochote kwa ajili ya watoto ama watu ambao wanapitia mazingira kama haya, na pengine umefanya jitihada gani kufanikisha hilo?
Moja kati ya vitu ambavyo nimekubali kufanya ni kushiriki kwenye mahojiano kama haya, na nimeona na nyie mtaona pia kwamba watazamaji wenu wanaguswa sana. Maisha ni magumu, kila mtu anapitia hali fulani, lakini watu wengine wanaona labda hali yangu ilikuwa ni ngumu zaidi. Alafu kila mtu anataka kujua umesurvive vipi sasa, mbona umeweza kupenya, umepita, umeweza kufanikiwa. Kwa hiyo nakuwa ni sehemu ya kwa kuzungumza kwa namna chanya.
Ndio.
Sisemi kwamba hili limenibomoa mimi na majonzi nasikitika, hapana. Nasema kila mtu anapitia changamoto, na ukiwa na watu imara wanaokusaidia, wanaokuamini wewe mwenyewe, hata iwe tatizo la namna, utaweza kuyamudu haya maisha.
Haya, Taji, nakushukuru sana na asante sana kwa kukubali pia.
Asanteni sana, nawashukuru sana.
Asante kwa kukubali kutushirikisha jambo hilo, na bila shaka basi lengo kubwa ni kujenga jamii na kusaidia mambo haya basi yaweze kupata dawa. Asante sana Taji, na kutakia majukumu mema.
Asante, nawashukuru sana. Kazi njema.
Asante na asante sana. Na tukimalizia pia mjadala wetu hapa studioni, lakini pia nikukumbushe tulikuwa naye wakili Manuel Okashu ambaye yeye amekuwa tupa kuhusiana na mtazamo wa kisheria, japo mawasiliano alikuwa analeta changamoto. Saldini amegusia kitu Taji hapo kuhusiana na wahanga hai. Yeye pia ni mhanga hai. Nini kinafanyika kwao jamii? Kwa mfano watoto kama hao, jamii ina deni gani? Jamii ina jukumu gani kwao? Kwa sababu mama yupo katika mikono ya sheria, wakati huo huo yupo katika mikono ya tiba. Watoto wale wanakuwa katika hali gani?
Kwanza nadhani iko haja ya jamii kuendelea kujifunza swala zima la afya na magonjwa ya akili. Yaani tulichukue kwamba hili kwetu ni jambo la dharura. Ni jambo la dharura kama ambavyo tunajifunza hizi surviving skills, kuwasha moto, kushona suruali kama imechanika, kufanya hivi. Yani tulichukua kwamba ni jambo la dharura ambalo kila mmoja anatakiwa ajifunze, ajue, ili panapokuwa pametokea viashiria vya namna hiyo, basi mtu anachukua hatua. Lakini jambo la pili, kama nilivyosema awali, watu wanaofanya matukio haya ya kuua na kutaka kujiua, mara nyingi utakuta nyuma yake ni responsibility ambayo yameibeba. Yani hakubali kuwaacha watoto wake katika hali ya dhiki. Kwa anataka aondoke na watoto wake pia waondoke. Kwa hiyo kama alivyosema brother hapa kwamba kuna supportive therapy. Yani sisi kama jamii Tunatakiwa tuwape faraja wale watoto. Serikali nimemsikia nani, nadhani kwa ni mkuu wa mkoa yule, kwamba wamechukua hizo juhudi za kuhakikisha kwamba watoto wanasoma, wanaishi kwenye mazingira mazuri, wanapata matibabu mazuri, ambao hawajakwenda shule watakwenda shule. Tusisahau, yani maanake unajua serikali itachukua jambo hili kwa muda fulani, lakini jamii inajisahau likiishi kwamba ni tukio kama matukio mengine, limepita basi tunalecha linakwenda. Je, hawa watoto wana ndugu jamaa na marafiki watakiwa watembelewe, ile attachment ambayo walikuwa wameikosa. Maana watoto wote wale wamekosa attachment ya baba na mama tangu wakiwa ni wadogo, ambao pia imeshaweka kwenye riski ya wao kupata changamoto za afya ya akili baadaye. Hatusemi kwamba kila anayepitia hali hiyo atapata changamoto ya afya ya akili, lakini hiyo inamuexpose yeye katika kupata hiyo nani changamoto ya afya ya akili. Na kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba 50% ya watu wenye magonjwa ya akili waliyapata wakiwa chini ya miaka 14. Kwa hiyo utakuta ni riski kubwa sana. Na hapa pia akawa amemention kwamba watu ambao wanasitisha uhai wao ni kati ya miaka 15 mpaka miaka 29 kwa mujibu wa shirika la WHO.
20.
Muda huu ndio watoto ni tukio au tunasema ni second leading cause of death kwa watu wa umri huu. Yani watoto wa umri huu ambao wanakufa, sababu kubwa ni katika nani tatizo hili la kusitisha uhai. Kwa hiyo kama jamii inatakiwa tujitoe kwa hawa watu, tuwe na uwezo wa kusikiliza. Jirani yako analalamika, jirani yako anaona kwamba huyu ana mtafaruku na mwenza wake. Tuwe makini kusikiliza, tusiseme kwamba unajua mambo ya watu bwana tuachane nayo.
Ya kwao.
Huenda kwa kufanya hivyo utaokoa maisha ya mtu.
Tumalizie kwake Yohana.
Ya kwanza ni msifu sana Taji. Hata mimi mwenyewe nilipoambiwa kwamba tutakuwa naye kidogo nilikuwa najiuliza viulizo vingi. Kuna majibu mengi sana aliyonijibu ambayo mwanzo sikuyafikiria. Lakini kwanza cha kwanza ni msifu kwamba anaweka mfano wa mtazamo chanya kwamba tusiangalie katika ubaya tu. Yeye anaona kwamba hata mama yake yeye alimhurumia, aligundua kwamba kuna changamoto aliyoipitia ndio iliyopelekea yeye kutenda vile alivyotenda. Kwa hiyo hata huyu mama pia inaonekana kwamba kama jamii tuichukulie hivyo kwamba madamu hatujajua na mazingira aliyoyaeleza yanaonyesha kabisa kwamba ni mtu pia amepitia changamoto. Kwanza tujue kwamba huenda changamoto ile inaweza ikawa imepelekea yeye kutenda hilo alilotenda. Lakini pia hata na hao watoto watakaokuwa wanakuja, basi nao wanaweza watakapokuwa wamekuwa wakubwa, ni wito ambao ameutoa yeye kwamba wasije wakamtazama mama yao katika jicho la ubaya. Lakini cha msingi zaidi ambacho mimi ningesema kama kituo wawe wakitupigia wananchi simu, na ningeweza kusema labda nitoe na namba ya simu ambayo wananchi wanaweza kaitumia pindi wanapokubana na tatizo la sumu. Mtu anadhani anataka kuchukua uhai wake, sisi tunampeleka kwa watu stahiki ambao watamsaidia katika kupambana na sonona au masikitiko anayokuwa anayo. Nambari ya kupiga kwenye kituo cha matukio ya sumu ni 0736 61 33 33.
Unaweza ukairudia tena.
0736 61 33 33.
Asante. Na ulikuwa na jambo la kumalizia?
Na utakapopiga basi hiyo ni kwa ajili ya kuulizia kuhusiana na matukio ya sumu, na pia pale tunatoa na elimu ya namna ya kujikinga, jinsi ya kuhifadhi vitu mbalimbali nyumbani ambavyo tunatumia kemikali zile ambazo tunatumia kusafisha, lakini baadaye zinaweza zisitunzwe vizuri zikaleta madhara kwa watu. Na pia kama tunatumia kwenye viuatilifu, tunaenda kufanyaje shughuli hizo, tukirudi tunajitakasa kwa kiasi gani, tunavihifadhi wapi. Basi yote hayo tunaweza tukayapata kama elimu ya kutusaidia kujikinga, kwa sababu katika maisha yetu hatuwezi kuondokana na kemikali. Leo asubuhi ukiamka tu umepiga mswaki imetokana na kemikali. Vipodozi si vya namna gani kemikali, nguo zetu na kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe tunakuwa nazo kwa maana ya kwamba zina manufaa kwetu, lakini pale tu tunapozitumia katika njia ya usahihi. Tunatumia kama tusipozitumia inavyotakikana, zinaweza kuleta madhara hata ya kupoteza maisha.
Asante sana Yohana Goshashi, mratibu wa Kituo cha Taifa cha Kudhibiti Matukio ya Sumu. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Lakini tulikuwa pia naye Dr. Saldin Kimangale, mtaalamu wa saikolojia. Asante sana.
Pamoja naye tuliungana na wakili Emmanuel Okashu kutoka kule Arusha, japo tulipata pia changamoto kidogo ya kiteknolojia ya sauti, lakini tunamshukuru sana. Na tulikuwa na Taji George Liundi ambaye ni mtangazaji na mshereheshaji pia wa muda mrefu na umahiri wake pia, na amepata kutueleza kile ambacho alipitia katika maisha yake. Tunamshukuru pia kwa ajili ya hilo. Kubwa ni kukuza uelewa, lakini kuangalia pia katika mitazamo yote na kusaidia jamii hasa katika masuala ya ufahamu wa hali ama afya ya akili. Tunahitimisha hivi katika Hoja Mezani, lakini bado tuko nawe.